Serikali imewataka wadau wa sekta ya uvuvi nchini kutekeleza kikamilifu miongozo ya hiari kuhusu sekta hiyo ili kuwezesha uvuvi hususani mdogo kuwa endelevu. Wito huo umetolewa mjini Mwanza na kaimu mkurugenzi wa idara ya uvuvi nchini Fatuma Sobo, ambaye amesema hatua hiyo itaimarisha usalama wa chakula na kuondoa umasikini hususan kwa kipato miongoni mwa jamii ya wavuvi nchini. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Reginald Ndesika.
Baadhi ya wadau wa sekta ya uvuvi nchini wakiwa kwenye kongamano la kitaifa linalolenga kuwajengea uwezo wa namna ya kutekeleza miongozo ya hiari inayolenga kuhakikisha kuwa uvuvi mdogo unakuwa endelevu ili kuimarisha usalama wa chakula na kuondoa umasikini miongoni mwa jamii ya wavuvi. Mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na kuijengea jamii uwezo wa kupambana na changamoto za kimazingira, kijamii na kiuchumi la EMEDO, Edith Lukanga, amesema kuwa kutekelezwa kwa ufanisi kwa miongozo hiyo ya hiari kutaimarisha uendelevu wa sekta ya uvuvi nchini.
Ya kuhakikisha kwamba hii miongozo inatumika katika kuboresha utendaji wetu, inatumika kuhakikisha kwamba sera zetu, sheria na taratibu za uvuvi zinaendana na kanuni ambazo ziko kwenye huu mwongozo, na ili hatimaye lengo kubwa zaidi kuweza kuhakikisha kwamba uvuvi mdogo unakuwa endelevu na unachangia katika kuleta uhakika wa chakula na hatimaye kuondoa umaskini.
Umuhimu huo umesisitizwa na kaimu mkurugenzi wa idara ya uvuvi nchini Fatuma Sobo.
Miongozo hii japo ni ya hiari, inaonekana kuwa ni muhimu kwa nchi yetu ukizingatia kuwa sehemu kubwa ya uvuvi ni huu uvuvi mdogo ambao nchi inategemea kiuchumi na kijamii. Wavuvi wadogo ndio wavuvi ambao wanatuongezea pato la taifa na ndio wavuvi ambao tunaweza kusema kwamba tunapata chakula au tunapata protein kutoka katika shughuli za uvuvi mdogo. Wao ni wengi ukilinganisha na wavuvi wakubwa au wakati.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilemela Dr. Leonard Masale ametumia kongamano hilo lililoandaliwa na shirika la EMEDO kutoa rai kwa wadau wa sekta ya uvuvi nchini.
Ifahamike kuwa sisi wote tumepewa dhamana kubwa na wananchi pamoja na serikali ya kuhakikisha kuwa rasilimali ya uvuvi inavunwa na kuendelezwa kwa busara kwa lengo la kuhakikisha kuwa inakuwa ni kichocheo kikubwa cha maendeleo ya wananchi, hususan kwa jamii inayoishi katika maeneo ya uvuvi. Kwa hiyo ili sekta ya uvuvi iweze kuwa na manufaa kwa wananchi na taifa kwa jumla, ni lazima tuhakikishe kuwa tunaandaa mazingira ya kutekeleza mwongozo huu.
Reginald Ndesika, TB.